Wako. Tuko mahali hapa, tunakusikiliza wewe, unaenda kusema nasi, unaenda kujifunua, unakutana na mahitaji yetu, unakutana na haja ya mioyo yetu, na utaenda kutusaidia. Gusa huyu mama, gusa huyu baba, naomba ukamguse. Tumekata kata kila mawasiliano ya kishetani, mawasiliano yao tumeyasambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo. Naomba mkono wa Mungu ulio hai ukawaguse wanayetufuatilia kwa njia ya YouTube, kwa njia ya Facebook, kwa njia ya YouTube. Naomba Mungu wa mbinguni ukawaguse katika mataifa yale mbalimbali kwa ajili ya utukufu wako na kwa ajili ya uaminifu wako, nikiomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo. Amina. Basi tunamshukuru Mungu wetu. Leo tutakuwa tuna ujumbe kwenye kichwa cha somo ambacho kinasema kukataa nguvu ya mzunguko. Kukataa nguvu ya nini? Nguvu ya mzunguko. Hebu sema tena, leo nakataa nguvu ya mzunguko. Sema tena, leo nakataa nguvu ya mzunguko. Sema tena, leo nakataa nguvu ya mzunguko. Sasa nguvu ya mzunguko tunaweza kusema lugha nyepesi, tunaweza tukaichukulia. Wangapi wanafahamu ile ya roundabout? Wangapi tunafahamu vizuri? Wangapi tunafahamu ile ya roundabout? Sio tunafahamu. Hebu mnafahamu nyosha mkono juu. Ehe, sawa sawa. Sasa ile bwana shetani anaweza akakupeleka kwenye kama kale, akakupeleka kwenye kitu kama kale. Kwa hiyo utakuta mwaka kwa mwaka unafanya nini? Unajua pale hata ukizunguka mara 10 panakubali, yaani hapana shida, hapana nini? Hapana nini? Hapana shida. Yaani ukizunguka kama uliona mahali pa kutokea, kwa nini? Kwa kutokea unaweza kukutana unafanya nini? Unakararusu ukiwa unazungukia pale pale. Sasa haiwezekani umeokoka, hebu sema kama umeokoka, lakini mwaka kwa mwaka bado mapito yako ni yale yale. Sasa ukiona namna hiyo, unajua kwamba kuna nguvu ya mzunguko ambayo inakusababisha wewe usione njia ya kutokea pale, kwa sababu kama umeona njia ya kutoka kwenye maskini, utaendelea kuzunguka pale pale kwenye maskini. Utaendelea kuzunguka nini? Kama umeona njia ya kutokea kwenye madeni, utaendelea kuzunguka pale pale kwenye madeni. Kama hujaona njia ya kutoka, ya kutokea kwenye tatizo labda la ndoa, kwenye tatizo labda la elimu ya watoto, kama hujaona hiyo njia, utaendelea kuzunguka wapi? Pale pale. Hebu sema leo nakataa. Hebu sema leo nakataa. Kwa hiyo kama hujaona njia ya kutoka kwenye unakuta mtu ni muongo kweli kweli, ila anatamani kutoka, lakini amewekwa kwenye kale ka nguvu kamzunguko pale, anazungukia pale pale kwenye uongo, anazungukia pale pale kwenye umbea, anazungukia pale pale kwenye kusingizia watu, anazungukia pale pale kwenye kudhulumu watu, kwa sababu hajaona njia ya kutokea. Hebu sema leo Yesu atanipisha fupi, sema ninatoka hapo kwa jina la Yesu. Rudia tena, sema leo ninatoka hapo kwa jina la Yesu. Mpango wa Mungu kwa mwanadamu ni mzuri, yani ni mzuri sana, ni mzuri sana. Yaani anapotuokoa kwenye utumwa, anapotutoa kwenye dhambi, anapotuokoa kwenye dhambi, ndio maana ametuleta huku ili kusudi atubariki. Hebu sema tena, kusudi atubariki. Sema kusudi atuinue. Lakini shetani anachokifanya ni kututengenezea roundabout, ni kututengenezea nguvu ya mzunguko ili tuzungukie kwenye maisha ya shida. Sema leo ninakataa hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Rudia tena. Rudia tena. Wewe unaona ni sawa? Muulize mwenzako, wewe unaona ni sawa? Geukie mwenzako, geukie mwenzako. Muulize wewe unaona ni sawa? Hayo maisha unayoishi unaona ni sawa? Ndio Mungu ambaye amekuahidi amekukusudia kweli? Hebu ambao wanaamini kabisa kwamba sio sawa, aseme akatae kwa nguvu, aseme sio sawa. Rudia tena, sema tena sio sawa. Sema tena kwangu mimi sio sawa. Sema tena kwangu mimi sio sawa. Kwa hiyo mpango wa Mungu kwa wana wa Israeli, Mungu kuwatoa Misri, sio watembee miaka 40 jangwani. Hebu sema sio watembee miaka 40 jangwani. Mtu mmoja mmoja aseme kwa nguvu, sema mpango wa Mungu. Mtu ambaye labda hana vidonda kwenye koo, hebu aseme mpango wa Mungu ni kuwatoa wana wa Israeli Misri awapeleke nchi ya Kanaani, nchi iliyojaa maziwa na asali, watembee siku 3 tu. Lakini shetani kawatembeza miaka 40. Miaka mingapi? Miaka mingapi? Kwa hiyo hata wewe usipojua kuna vitu fulani, usipopambana navyo, usipokuwa na ufahamu fulani, na lazima Mwenzako bwana, usiku kama una ufahamu fulani mpaka unakwenda mbinguni kwa maisha ni yale yale. Bwana asifiwe sana. Lazima tufunguke, tuwe na ufahamu, tuwe na nini? Tuwe na nini? Nataka nikwambie kwamba kama hujajua sasa kwamba wewe ni haki yako, ni haki yako kulindwa kwenye taifa lako la Tanzania kuwa salama. Nataka nikwambie hata ukionewa huwezi kuwa na amani popote, kwa sababu ufahamu. Kwa sababu ufanye, kwa sababu ufanye nini? Haufahamu. Kwa hiyo ni lazima tukae mbele za Mungu, tuombe Mungu kwa nguvu, tukatae nguvu za mzunguko. Hebu sema tena nguvu ya mzunguko. Sema tena nguvu ya mzunguko.
Nguvu ya mzunguko.
Sema naikataa. Sema naikataa. Kwa hiyo unakuta mtu atoka ameokoka, unakuta hitaji lake ni lile lile, sio mpango wa Mungu, sio mpango wa nini? Mungu anatakiwa umuombe, akujibu, umfurahie, alafu upeleke hitaji lingine, upeleke hitaji. Upeleke nini? Lakini sio eti miaka 5, miaka 10 unamwomba lile lile tu, unamwomba lile. Mwambie mwenzako, ah, hapana, sio sawa. Ila tu nataka kuambia kwamba kunakuwa kuna nguvu ya mzunguko ambayo inakuwa imewekwa, ambayo inakutesa. Sema hiyo nguvu ya mzunguko, sema naikataa kwa jina la Yesu. Sema niachie haraka kwa jina la Yesu. Sema yoyote yule aliyonizungusha kwenye madeni nakataa, aliyonizungusha kwenye magonjwa nakataa, aliyonizungushwa kwenye uchawi nakataa, aliyonizunguka, aliyonizungusha kwenye laana na mauti leo nakataa kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu ya mzunguko nakataa, ya kuumwa na kichwa kila siku nakataa kwa jina la Yesu. Sema tena niachie Yesu Kristo. Sema tena niachie kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakataa hiyo nguvu ya mzunguko. Sema niachie. Sema niachie. Sema niachie. Sema niachie. Sema nimeikataa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Ukisoma kwenye Biblia kitabu cha Kumbukumbu la Torati, fungua Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati ile sura ya pili mstari wa kwanza mpaka ule wa nne.
Ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani.
Asema ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda njia ya jangwani
kwa njia ya bahari ya Shamu,
kwa njia ya bahari ya Shamu, Kama alivyoniambia Bwana.
kama alivyoniambia Bwana. Tukawa kuizunguka milima ya Seiri siku nyingi.
Asema tukawa tukaizunguka milima ya Seiri siku nyingi.
Bwana akanena akaniambia,
Bwana akanena akaniambia,
mlima
mmezunguka mlima huu yatosha. Mwambie wewe umezunguka siku ngapi? Kwanza sana. Tufike mahali kila mmoja tukasirike, lakini tukatae nguvu ya nini? Ya mzunguko. Haiwezekani wewe mwaka mzima unakutana tu wewe nini? Unakutana wewe 100,000 tunafanya biashara. Faida tu kila siku hapo unapata 5,000 tu 5,000 5,000. Ah ah, hapana, hiyo ni nguvu ya mzunguko. Mungu tuliyemchagua ni Mungu wa kuongezeka. Ni Mungu wa nini? Ni Mungu wa nini? Ni Mungu wa nini? Sema ni Mungu wa kuongezeka. Nipigie makofi, sema naongezeka. Rudia tena, sema naongezeka. Sema tena naongezeka. Kwa hiyo Mungu anawaambia hapo, soma.
Mlipozunguka mlima huu yatosha.
Mlipozunguka mlima huu watosha.
Geukeni
Yatosha. Asa geukeni mwelekeo wapi? Kaskazini.
Ndio.
Anaambia kaskazini kuna njia. Kwa hiyo walikuwa wanazunguka tu pale, walikuwa wanazunguka pale, lakini Mungu wa mbinguni ndio akamwambia geukeni sasa, shika njia kuelekea wapi? Kaskazini. Kwa hiyo nataka kuambia unapomtafuta Mungu, Mungu atakuelekeza kwamba biashara gani, atakuelekeza watu gani ufanye nao biashara, atakuelekeza kwamba ni kwa gani uifanye ili wewe ufanikiwe, ili ufanye ufanikiwe. Sema nakataa hiyo nguvu ya mzunguko kwa jina la Yesu. Sema nimekataa kuzungushwa. Sema nimekataa kutabishwa. Hiyo nguvu ya mzunguko sema naikataa kwa jina. Sema naikataa kwa jina la Yesu. Sema niachie, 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 niachie. Sema ikuachie haraka kwa jina la Yesu. Sema ikuachie haraka kwa jina la Yesu. Sema fire. Nzuri sana. Kwa hiyo nguvu ya mzunguko iko maeneo mengi, maeneo mengi. Mwingine kila siku lazima ukasirike. Hiyo ni nguvu ya mzunguko. Haiwezekani hata siku mbili zikaisha umefurahi tu, haiwezekani. Lakini hutaweza kuiona.
Njia ya kufanya uwe na furaha, utaiona, maana umeweka kwenye njia ya nini? Ya mzunguko. Haiwezekani wewe tu kila siku ukilala usiku ukiwa kwenye nguo mzunguko, nguvu ya mzunguko, ukilala usiku, mara unaona mtu anakukaba, mara amekuja mwanaume sio analala na wewe. Hizo ni nguvu za mzunguko, lazima uzikatae. Lazima ufanye nini? Lazima ufanye nini? Unashangaa kwenye familia tu mnatembezwa na kwenye nguvu ya mzunguko, mnaolewa na majini tu, mnaolewa na nini? Na majini ndio mnabarikiwa. Kila tu ukilala utashangaa mwanaume amekuja. Fanya nini? Hayo nguvu ya majini. Wewe leo unajitoa kwenye nguvu ya nini? Ya mzunguko. Na kama unakutana na ndoto ya namna hiyo, nataka nikwambie kwamba hata kufanikiwa inakuwa mbali, maana yanakunajisi hata kwenye mlango wa roho unashindwa kubarikiwa. Unashindwa kufanya nini? Unashindwa kufanya nini? Sema mnakataa hiyo nguvu ya mzunguko. Sema naikemea. Wanawake wa kipepo, wanaume wa kipepo. Sema nakemea kwa jina la Yesu. Rudia tena. Sema nimekataa hiyo nguvu ya mzunguko kwa jina la Yesu. Rudia tena, sema nimekataa hiyo nguvu ya mzunguko. Sema imesambaratika. Sema imewaka moto. Sema imevunjika vunjika. Sema imeniachia kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu anaingilia kati. Mungu anaingilia nini? Kati. Anaambia kwamba shikeni njia mwelekea wapi? Kaskazini. Ndio pana njia ya kuelekea kwenye nchi ya Kanaani yenye wingi wa maziwa na nini na asali. Kwa hiyo kumbe Mungu wa mbinguni amekuokoa, hajakuokoa wewe kwa bahati mbaya. Hebu sema tena, hajaniokoa mimi kwa bahati mbaya. Sema tena, hajaniokoa mimi kwa bahati mbaya. Hata kama unapita kwenye kitu, familia wakuelewi, wanakusema, wanakusimanga, wala usivunjike moyo. Usivunjike nini? Moyo. Wewe simama na Mungu uliyomchagua. Nataka nikwambie kwamba heshima itakuja tu, itakuja bila utashangaa tu imekuja. Sema inakuja kwa jina la Yesu. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia, sema heshima yangu inakuja. Sema inarudi, inarudi. Sema inarudi, inarudi. Sema inarudi, inarudi. Kila madhabahu, kila madhabahu inayoleta nguvu ya mzunguko na ikemea na isambaratisha. Na ikemea na isambaratisha. Na ikemea na isambaratisha. Sema niachie hiyo cheni ya familia. Hiyo cheni ya familia leo naikata kwa damu ya Yesu. Sema naikata kwa damu ya Yesu. Sema naikata kwa damu ya Yesu. Sema fire. Kunakuwa kuna cheni za familia, cheni za nini? Za familia ambazo mkizubaa wote mnaweka kwenye nani, kwenye mzunguko, kwenye nini? Kwenye mzunguko. Ndio unakuta maana unakuta matatizo ya familia asilimia kubwa huwa yanafanana fanana. Yaani yanafanana fanana. Na katika vitu vigumu kwenye hii dunia, yaani ni automatic, huwezi kuchagua baba, huwezi kuchagua mama, huwezi kufanya nini? Hiyo haiwezekani. Hiyo haifanyi nini? Haifanyi nini? Haiwezekani kushangaa huyu ni babako, au ni mlevi, au anavuta sigara, basi ndio babako, ndio babako, ndio imetokea. Unafanya nini? Huwezi kuchagua dada kwamba huyu sio wewe dada yangu, ndio wewe mshaka vile ndio ametokea, ndio dada yako. Ndio ametokea amekuwa nini? Ndio ametokea ndio amekuwa dada yako. Huwezi kuchagua shemeji, huwezi kuchagua nini? Huwezi kuchagua shemeji. Unashangaa tu ndio huyu anatambulisha na kwamba huyu ni nani? Unaweza kuchagua hivyo? Hata kwenye kitabu cha Mambo. Unaweza kuchagua shemeji? Ukishangaa tu unatambulishwa ndio kweli. Awe ni mlevi, awe ni mfupi, ndio shemeji, ndio nini? Ndio nini? Hebu pigie Mungu wako makofi. Sema hiyo nguvu ya mzunguko, sema tunaikataa kwa jina la Yesu. Sema matatizo ya familia tunajitenganisha nayo kwa jina la Yesu. Tunajitenganisha nayo kwa jina la Yesu. Tumeisambaratisha, tumeikatakata, tumeikatakata, tumeiteketeza. Sema fire kwa jina. Sema fire kwa jina la Yesu. Sema fire kwa Yesu. Sema fire kwa jina la Yesu. Sema fire kwa jina la Yesu. Sema nashinda kwa jina la Yesu. Kwa kama Mungu alivyokuwekea tu baba tu automatic ndio baba yako. Kwa hiyo Mungu amekuwekea automatic ya wewe kufanikiwa, ya wewe kufikia kwenye utajiri. Lakini shetani anachokifanya ni kuweka nani, ni kukuzuilia ile njia usione kale kamwanga ka kutokea pale. Lakini Mungu wa mbinguni anasema kama alivyosema kwenye neno lako, umezunguka milima ya Sairi inatosha, na sisi leo umezunguka kwenye madeni imetosha. Leo umezunguka kwenye kukataliwa imetosha. Umezunguka kwenye kuonewa imetosha. Umezunguka unapigwa kwenye ndoa kila siku imetosha. Huu ni wakati wako wa kufurahi, huu ni wakati wako wa kuchangamka, wa kumpigia Mungu wako makofi kusema Sema tena niachie. Sema aliyozoea kunizungusha, mara nipeleke kuzimu, mara nipeleke kwenye mashimo. Sema leo hii hiyo nguvu ya mzunguko, sema naikataa kwa jina. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo tukiangalia hapa tunaona kilichokuwa kinawatesa kinawazungusha sana pale, walikuwa hawajaiona njia. Hujaona njia? Na mimi leo nataka nikwambie kwamba Yesu ndio njia ya kweli na uzima. Kwa hiyo unaweza ukawa unazunguka bado hujaiona njia. Kama hujaona hiyo njia, kitakachotokea shetani atakuonea. Kama hujaona hiyo njia, wachawi watakuonea. Kama hujaona hiyo njia, wataendelea kukukaba kila siku, wataendelea kukaba nini? Kila siku ukiamka pale, mshangaa mapigo ya moyo yanakwenda nini? Mbio. Mtu alikuwa amekukaba, sema nakataa kukabwa. Sema tena nakataa kukabwa. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema huyo aliyezoea kunikaba usiku. Sema hiyo nguvu ya mzunguko, sema imekatika kwa jina la Yesu. Bwana Yesu. Kwa mstari wangapi? Uko watatu, eh? Bwana Yesu sana. Tumalizia hapo. Unaandika mpaka wanne. Unaandika mpaka ngapi? Wanne. Bwana Yesu sana. Pia nataka tena tuangalie kile kitabu cha Hesabu. Tuangalie kile kitabu cha Hesabu 21. Hesabu 21. Tunapata kile kitabu cha Hesabu ile 21 na ile mstari wa 4 na wa 6. Ile Hesabu 21 tuangalie mstari wa 4 na wa 6. Hebu nisomee.
Wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu
Wakasafiri njia ya Hori katika bahari ya Shamu
ili kuizunguka nchi ya Edomu.
ili kuizunguka nchi ya Edomu.
Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia.
Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia.
Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa,
Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa.
mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri?
Mbona umetupandisha huku kutoka nchi ya Misri? Tosha tu hapo. Asema hao watu wakazungushwa. Wakafanya nini? Sema tena, wakazungushwa. Na walipozungushwa walikuwa wanazunguka ile nchi ya Edomu. Asema watu wakafa moyo kwa ajili ya nini? Ya ile njia. Hebu sema tena, kwa ajili ya ile njia.
Kwa ajili ya ile njia.
Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba kama huna ufahamu wa kimungu, hebu sema tena, ufahamu wa kimungu na sio muombaji. Mungu wa mbinguni kwa sababu anakupenda wewe na hujui vita, atakachokufanya ni kukuzungusha. Hebu sema tena, ni kukuzungusha. Hebu sema tena, kuna nini kunizungusha? Sasa kuna njia fupi, hebu sema tena, kuna njia fupi. Sema tena, kuna njia fupi. Ila ile njia fupi kuna watu wamejipanga kupigana vita. Sasa wewe hujui vita, unafanyaje hapa? Bwana Yesu. Sasa hujui vita, tunafanyaje? Mtikise mwambie hujui vita, tunafanyaje? Inabidi tuwazunguke. Yaani tufanye nini? Yaani tuwazunguke. Inabidi unazungushiwa mbali. Unazungushiwa nini? Unazungushiwa mbali ili kwa sababu usije ukafa moyo utakapokutana na ile vita ikakukatisha nini? Tamaa. Kwa hiyo lengo la kuwafanya hao watu Mungu kuwazungusha namna hiyo, jambo la kwanza, kwa sababu walikuwa ni watu ambao walikuwa wanapenda sana kunung'unika. Walikuwa wanapenda sana kufanya nini? Wanapenda sana kunung'unika. Sasa kupenda kwao kule kunung'unika ndiko kukawafanya Mungu wa mbinguni akawazungushia njia ya mbali. Anazungushia njia nini? Ya mbali. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba kama na wewe sio mtafutaji Mungu kwa bidii, upambane, kitakachotokea hapo ni Mungu kufanya nini? Kukupitisha njia ya mbali, anakupitisha hapa, anakupitisha hapa. Lakini nataka nikwambie kwamba kama ni mwombaji, nataka nikwambie kwamba kufanikiwa ni rahisi. Kama unamtafuta Mungu kwa bidii, kufanikiwa ni rahisi. Ndio maana unaambiwa kwamba kesheni kiomba, maana Ibilisi anazunguka kama simba angurumaye akitafuta mtu wa kummeza. Akitafuta mtu wa kufanya nini? Wa kummeza. Sasa wewe ukeshi, wewe ufungi, wewe uombi, unamshindaje? Bwana asifiwe sana. Unajua kuna vitu vingine yani unajipima tu mwenyewe kusema kwa huu mwendo unaenda ni rahisi kufanikiwa, na kwa huu mwendo unaenda itakuwa hivi hivi kila siku. Yaani ni jambo la ufahamu. Jambo la nini? Ni jambo la nini? La ufahamu. Lakini Mungu amesema anapenda wale wampendao, wale wamtafutao Mungu kwa bidii watafanya nini?
Watamuona. Yesu anakwambia ile njia inayokwenda kwenye uzima, inaenda kwenye baraka, anasema ni njia nyembamba, alafu anasema imesongwa, wengi watajitahidi pale, hivyo hawataweza, hivyo wengi watajitahidi, yaani watajitahidi. Sasa muulize mwenzako, wewe uko miongoni mwa watu wanayejitahidi au uko ni watu ambao unasema hivi, hata kama pana miba, hata kama pana nini, mimi naingia tu kwa jina la Yesu Kristo. Nataka kuambia kwamba ni rahisi kufanya nini? Kufanikiwa. Nataka kuambia kwamba ukitaka kufanikiwa, mwambie ukitaka kufanikiwa, kuwa na bidii ya kutafuta Mungu. Kuwa na bidii ya kutafuta nini? Kuwa na bidii ya kutafuta nini? Ya kumtafuta Mungu. Kwa hiyo haiwezekani kwamba kwa mwezi mzima, kwa mwezi nini mzima umeenda kanisani mara hii moja, alafu sasa Mungu akubarikia, anasema Bwana sana. Jumapili yenyewe shida, ibada za kanisa yenyewe shida. Ukija pia umechelewa, ukija mwenyewe hata kile ile uko kanisani au uko kanisani, unaanza kufanikiwa. Bwana sana. Lazima tuwe serious, lazima tuwe nini? Kama umechagua na Mungu anaweza kufanikiwa, anaweza kukufanikisha, basi hakikisha unakuwa serious. Unakuwa nini? Unakuwa serious. Na nataka kuambia kwamba kwa Mungu hakikisha kwamba wewe unatafuta kitu cha kufanya mbele za Mungu, unatafuta kitu cha kufanya. Ukianza kuwashuhudia watu, ukiwaeleza habari njema, hata ukiwatia moyo watu wengine, nataka kuambia kwamba Mungu wa mbinguni ataona kuna sababu ya kukubariki, ataona kuna sababu ya kukuinua. Sema mimi sitakufa bure kwa ajili ya ile njia. Sema mimi ninakwenda mbele na ninafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Hata tu nani, ukiona tu mtu anayefanya biashara ambaye ana bidii anafanikiwa, si ndio jamani? Hata ukiangalia tu kwenye kilimo yuko mbele, anajua anayefanikiwa. Tunaona hata wale nani wakati Petro amewekwa gerezani, lile kanisa lilipomwomba Mungu kwa juhudi, ndipo Petro alitoka gerezani. Lakini kinyume cha hapo angefia nani? Angefia gerezani. Yakobo watu hawakumuomba Mungu kwa bidii, akafa akauawa na Herode. Lakini kwa Petro watu wanamuomba Mungu kwa bidii, Mungu wa mbinguni anaona kuna sababu, anatuma malaika anaenda kufanya kwenda kumtoa Petro gerezani. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba na wewe unapomwomba Mungu kwa bidii, anatuma malaika zake wanakuonesha njia, anatuma Roho wake Mtakatifu anakuonesha njia, unaanza kuona njia upite wapi kwa wakati gani. Na nataka nikwambie kwamba unaanza kuona, unatoboa mlango ya pili, unatoboa mlango ya nini? Mlango ya pili. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba ukiwa unamtafuta Mungu alafu una bidii, hutaki kujituma kwa mambo ya Mungu, kitakachotokea kile unachokifanya kinakuwa kigumu. Sema natamka kuanzia leo, mapepo ya aina yoyote yaliyotumwa kunifanya nisiwe na bidii, sema na yakemea. Ndio maana imeandikwa, alaaniwe mtu aifanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Kwa hiyo unapofanya kazi ya Mungu kwa ulegevu, unatembea kwenye laana. Unatembea kwenye nini? Wamesema kwanza kwamba wamebarikiwa sana wale wanaomtafuta Mungu kwa bidii. Kwa hiyo unakuwa unapomtafuta Mungu kwa bidii, unatembea kwenye baraka. Lakini nataka kuambia kwamba shetani hana huruma kwa ajili ya watoto wa Mungu. Anataka akuzungushe kwenye matatizo yale yale ili hapo akwambie yuko wapi Mungu wako sasa? Mbona Mungu hajakusaidia? Mbona Mungu yuko vile vile? Lakini kumbe Mungu amekusaidia, anakusaidia ila tu hujaiona ile njia, hujauona ule ufahamu. Sema leo ninatangaza kwa jina la Yesu, ninatangaza kwa jina la Yesu, hiyo nguvu ya mzunguko iniachie na ikataa kwa jina la Yesu, iwe kwenye familia, iwe kwenye ukoo, ninaikataa. Kataa, usinyamaze kimya, naikataa kwa jina la Yesu, hiyo nguvu kwenye familia, hiyo nguvu kwenye ukoo, ninaikataa kwa jina la Yesu. Sema niachie haraka, sema fire, achia maisha. Sio sawa, sio sawa. Familia nzima wote mmeachika kwenye ndoa. Ni nguvu ya nini? Ya mzunguko. Wote mfanye nini? Hamna anaweza kutia moyo mwenzake. Kila mmoja lazima tufanyie kwenu. Haiwezekani familia yote wote na changamoto moja. Na changamoto nini? Na changamoto nini? Moja. Huyu anamshtaki huyu, anamshtaki huyu, na huyu anamshtaki huyu. Yaani ni wote ni nguvu za mzunguko. Nguvu za nini? Nguvu za nini? Za mzunguko. Lazima wewe wakati mimi nakufundisha, anza kwanza kufikiria, anza kufanya nini? Fikiria kwenye familia kuna shida gani? Mimi maisha ninayopitia ni maisha ya namna gani? Ni kitu cha msingi sana. Kitu cha nini?
Cha msingi.
Ni cha msingi ili kusaidie namna ya kutoka kwenye nguvu ya nini? Ya mzunguko. Lakini nataka kuona kwamba Mungu tuliyomchagua ana baraka nyingi, ametubariki sana, ametuinua sana, lakini nguvu ya mzunguko ndio ambayo inatutaabisha. Inafanya nini? Hebu sema leo mimi naikataa, iniachie haraka. Rudia tena, sema iniachie haraka.
Sema tena iniachie haraka. Sema tena iniachie haraka. Sema fire kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kwa unakuta nguvu ya mzunguko kwenye familia, hamna mtu aliyeenda chuo kikuu. Ni nguvu ya nini? Ya mzunguko. Unakuta kwenye familia wanaolewa mapema, alafu hawadumu kwenye ndoa. Nini? Kwenye ndoa. Mwingine akishazaa watoto watatu, ujiandae kupewa talaka, ujiandae kupewa nini? Talaka. Ni nguvu, ndio nguvu ya mzunguko, ndio nguvu ya nini? Ya mzunguko. Mwingine nguvu ya mzunguko, ukiajiriwa, ukifanya kazi mwisho mwaka mmoja, pia na mwaka wa pili lazima ufukuzwe kazi. Ufukuzwe nini? Kazi. Ni nguvu ya nini? Ya mzunguko. Mwingine nguvu ya mzunguko ni kwamba ukifanya biashara watakukopa mpaka mtaji unaisha, unakaa nyumbani kwanza. Nguvu ya nini? Ya mzunguko. Nani anataka nguvu mzunguko ya namna hiyo? Sema mimi naikataa, naikataa kwa jina la Yesu. Naikataa kwa damu ya Yesu. Tunakataa hiyo nguvu ya mzunguko kwa jina la Yesu. Nimezunguka kwenye milima ya aina yote, iwe ya ukoo, iwe ya familia. Sema leo ninatoka huko kwa damu ya Yesu Kristo. Sema leo ninatoka huko kwa damu ya Yesu Kristo. Sema fire! Mwingine nguvu ya mzunguko, mtoto akifika tu form 4 lazima apate mimba, nani masomo ya nani masomo nani, achia hapo masomo, achia hapo nini masomo. Ni nguvu ya mzunguko, ni nguvu ya nini? Ya mzunguko. Sema tunakataa kwa jina la Yesu Kristo hai.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kwa hiyo hapa mimi nakueleza kwa mapana mapana. Kwa hiyo unachukua kipande cha kwako, unajua kwenye familia kuna changamoto ya namna gani? Kuna changamoto ya nini?
Ya namna gani?
Ya nini?
Ya namna gani?
Hii, alafu unaenda kwenye ile kona unaikataa. Ukikama Mungu wa mbinguni alisema mmezunguka milima ya tosha. Kwa hiyo ifike mahali hata umwambie Mungu wa mbinguni hata kwenye familia yetu imetosha. Imefanya nini? Na inawezekana kweli kusema imetosha, inawezekana kweli. Sema imetosha kwa jina la Yesu.
Imetosha.
Rudia tena.
Imetosha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Rudia tena.
Imetosha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Rudia tena.
Imetosha kwa jina la Yesu.
Rudia tena.
Imetosha kwa jina la Yesu.
Sema nitafanya kazi mpaka niamue kuacha.
Nitafanya kazi mpaka niamue kuacha.
Rudia tena, nitafanya kazi mpaka niamue kubadilisha kazi.
Nitafanya kazi mpaka niamue kubadilisha kazi.
Ninaamuru maongezeko kwenye kila biashara nitakayoianzisha.
Ninaamuru maongezeko kwenye kila biashara.
Sema naongezeka.
Naongezeka.
Hiyo nguvu ya mzunguko ya kupanda juu na kushuka chini naikataa.
Hiyo kupanda juu na nakataa.
Napanda jumla jumla kwa jina la Yesu.
Panda jumla jumla.
Napanda jumla jumla kwa jina la Yesu.
Panda jumla jumla.
Yesu alinifia msalabani akasema
Yesu kwisha.
ime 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 umasikini ume, magonjwa yame.
Kwisha. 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 Kwisha.
Pigie Mungu wako makofi, sema imekwisha kwa jina la Yesu Kristo. Sema lazima niwe na furaha, lazima niwe na amani. Rudia tena, sema lazima niwe na furaha, lazima niwe na amani. Sema tena, lazima niwe na furaha, lazima niwe na amani. Sio unatoka kanisani hapo ukikwenda nyumbani unafikiria kwamba sijui leo kule nyumbani itakuwaje. Lakini utoke hapo unaenda nyumbani unaenda kwa furaha. Unaenda kwa nini? Ni kwa furaha. Si yule baba atanitukana, si yule mama atanipokea na majibu ambayo hayaeleweki. Haitakiwi tuwe na mawazo namna hiyo. Tuwe na nini na mawazo nini ya namna hiyo? Kwa sababu tumekataa nguvu ya mizunguko. Hebu sema wewe baba, wewe mama, hayo maneno yako ninatamka, nayafunga kwa jina la Yesu, nayafunga kwa jina la Yesu. Nakataa hiyo nguvu ya mzunguko. Sema iachie kwa jina la Yesu. Sema ndoa yetu itakuwa na amani. Sema ndoa itakuwa na amani. Sema kazini patakuwa na amani. Sema kila mahali nitakapokwenda furaha ya Mungu itakuwa pamoja na mimi. Nipigie makofi, sema napokea furaha ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Mungu ni mzuri, mimi nakwambia Mungu ni mzuri. Ahadi zake ni uhakika. Ahadi zake nini? Ni uhakika, habahatishi. Bwana asifiwe sana. Afanye nini? Afanye nini? Habahatishi. Haijalishi unapita katika mazingira ya namna gani, lakini nataka nikwambie kwamba huyu Mungu tukiongeza bidii ya kumtafuta hashindwi kukusaidia. Kama walizunguka siku nyingi pale, walizunguka siku nyingi, na katika kule kuzunguka siku nyingi walipomwita Mungu, Mungu akamwambia imetosha, haya elekeni, piteni, elekeni kaskazini. Wakaelekea kule kaskazini, wakaona mwanga, wakaanza kutembea kifua mbele. Wakaanza kutembea nini? Kutembea nini? Kifua mbele, wakaona mwanga. Hebu sema na mimi leo nataka kuona mwanga, nataka kuona njia kwenye jambo la kazi. Sema nataka kuona njia. Jipigie makofi, sema naona njia kwa jina la Yesu. Sema naona njia kwa jina la Yesu Kristo. Sema naona njia kwa jina la Yesu Kristo. Sema naona njia kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakataa kutembezwa njia ndefu. Sema naiona njia fupi kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakataa kutembezwa njia ndefu.
Maombi ile ukisoma ile kitabu cha Ayubu ile 19, ukasoma kwenye tu moja pale na mstari wa 8, tunaona Ayubu anakuja kugundua sasa kwamba mtu ameziba njia yake. Yaani ameziba njia yake. Ndio Ayubu unasikia anasema nani, wameziba njia yangu nisipite, alafu akaondoa wakanivua na ile taji yangu kichwani, wakaweka giza katika mapito. Kwa hiyo kumbe mtu anaweza akafanya nini, akaziba njia yako usipite. Usifanye nini? Inatakiwa usherekee leo. Mtu anafunga pale, uone ile njia ya kusherekea, unakuja kusherekea baada ya miaka 5 mbele, wakati umechoka. Sema ninakataa hiyo hali ya namna hiyo. Sema mimi iniachie kwa jina la Yesu. Panapotakiwa nisherekee leo, sema nasherekea leo. Panapotakiwa nifurahi kesho, sema nafurahi kesho. Nakataa hiyo nguvu ya mzunguko. Sema iniachie haraka. Sema iniachie haraka. Sema iniachie haraka. Kila aina ya nguvu ya mzunguko, sema naikataa kwa jina la Yesu. Ya kuonewa kazini, ya kuonewa kwa nyumbani, ya kuonewa onewa, sema naikataa hiyo nguvu ya mzunguko. Sema iniachie. Sema iniachie. Sema iniachie. Sema iniachie. Nimeonewa imetosha. Nimegaragazwa imetosha. Nimegaragazwa imetosha. Sema iniachie haraka. Sema iniachie haraka. Sema fire. Bwana Yesu sana. Watu wakafa moyo kwa ajili ya nini? Ya ile njia. Sema kwa ajili ya ile njia. Sema watu wakafa moyo kwa ajili ya ile njia wakati wamezunguka Edomu. Wakati wamezunguka nini? Ukishuka pale chini utakuta wale watu kwa ajili ya ile njia wakanung'unika. Waliponung'unika, Mungu wa mbinguni akatuma nyoka, akatuma nyoka, nyoka wakaanza kuwauma watu. Kwa hiyo kumbe manung'uniko yanaweza kukusababisha wewe utakiwa ufike mahali kwa haraka na ukaendelea kuchelewa kufika. Lakini inaweza kuwa kwamba wakaenda kuumwa na nyoka, wakaendelea kufa jangwani. Ikafika mahali wanarudi wanaenda kumuomba Musa, wanasema Musa, tumekukosea wewe pamoja na Mungu wako, tunaomba mwambie Mungu wako atuondolee hizi nyoka. Atuondolee nini? Atuondolee hizi nyoka. Ndio pale utakuta anatengenezwa nyoka wa shaba, anawekwa juu ya mti, anawekwa juu ya mti, ili ukiumwa na nini? Ili ukimtazama, ukiumwa na nyoka, ukimtazama yule nyoka wa shaba unafanya nini? Unafanya nini? Unapona, unapona. Lakini kwa sababu ya manung'uniko, sababu ya nini? Kwa hiyo ukiwa mtu wa kunung'unika, usikiwa ni mtu sio wa kuridhika, kitakachotokea hapo ni kujichelewesha mwenyewe. Sema tena, kujichelewesha mwenyewe. Utakuta mtu hana bidii ya kumtafuta Mungu, alafu ananung'unikia Mungu. Hana bidii hata siku moja kusema tu amefurahi afunge amtafute Mungu hata siku moja. Lakini unakuta anasema mbona nimemtafuta Mungu, mbona hata sasa nisaidie, mbona wengine anatusaidia? Mwambie mzangu, mbona wengine anatusaidia? Kwa nini unashindwa kukusaidia? Sema atakusaidia. Ongeza bidii ya kumtafuta. Jipigie makofi, sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Mungu wako makofi na useme Mungu atanisaidia. Sema Mungu atanisaidia. Mpigie makofi, sema Mungu atanisaidia. Sema Mungu atanisaidia. Sema tena Mungu atanisaidia. Sema nashinda kwa jina la Yesu Kristo. Jipigie makofi, sema nafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mpango wa Mungu kwetu sisi sio kuchelewa sana kutufanikisha, sio tuchelewe sana kuwa na mafanikio. Hapana. Hebu sema na mpango wa Mungu kwetu sio atucheleweshe sana kufanikiwa, anataka tufanikiwe haraka sana. Rudia tena, au sema kama naomba kugumiza, sema mpango wa Mungu kwangu nifanikiwe haraka, nifanikiwe haraka. Kila roho ya kunitembeza jangwani miaka mingi, sema naikataa. Sema tena naikataa. Sema iniachie haraka sana kwa jina la Yesu. Sema tena iniachie haraka sana kwa jina la Yesu. Sema watu wakafa nini? Mioyo yao ikafanya nini? Ikafa. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka, hebu fungua kwenye kitabu cha Kutoka ile 15, hebu nisomee mstari 17. Hiyo inakuonyesha hasara kama mtu auombi, kama mtu auombi hasara au unavyoweza kujichelewesha.
Kutoka 13:17.
13, 17 umeandika mpaka 18, mstari miwili tunatosha. Soma.
Ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuwaacha watu hao waende zao,
Ilikuwa hapo Farao alipowaacha wale watu waende zao,
Mungu hakuwaongoza katika njia ya nchi ya Wafilisti,
Mungu hakuwaongoza katika njia ya Wafilisti,
japokuwa ilikuwa ni ya karibu.
japokuwa ilikuwa ni ya karibu.
Maana Mungu alisema, wasije wakaghairi watu hao hapo watakapokutana na vita,
Maana Mungu alisema wasije wakagairi hao watu hapo watakapokutana na vita na Kurudi Misri tosha.
na kurudi Misri.
Ndio maana nikwambia kwamba iko njia ya karibu, ila kama uombi Mungu atakupitisha njia ndefu, atakupitisha njia ndefu. Kwa sababu gani? Ukikutana na vikwazo, huna nguvu ya maombi, utamwacha Mungu. Utamwacha nini? Kwa hiyo anasema hivi, Mungu wa mbinguni akaongoza katika nchi ya Wamisri ya Wafilisti ilikuwa ni fupi. Hebu sema ilikuwa ni fupi. Kwa hiyo mpango wa Mungu, hao watu watoke kwenye nchi ya Misri watembee siku 3 wajiendee nchi ya maziwa na asali. Lakini alipofika mbele, walipoanza kutoka pale, Mungu akadai kuwapitisha njia fupi, kwa sababu watu hawajui vita. Sasa hawajui nini ni vita. Wafilisti wanajua nini vita. Kwa hiyo kumbe Mungu wa mbinguni anapigana vita, ila anataka na mtu mwenye ufahamu wa kujua kwa kwamba wa kupigana vita. Yaani Mungu anakupigania, hii anataka wewe uende, ukishaenda alafu anapigana, wewe unatembea. Lakini kwa sababu haujui nani protocol za kivita, ukifika pale wewe utaanza kujiona wewe, utaanza kumwona Mungu, utaanza kuona kushindwa, utakimbia. Lakini Mungu wa mbinguni akasema, ah, ngoja niwapitishe njia ndefu. Sema Mungu wa mbinguni. Sema tena Mungu wa mbinguni. Sema mimi nimeiva. Basi changamka basi. Sema mimi nimeiva. Nipitishe njia fupi. Nipitishe njia fupi. Niko tayari. Niko tayari. Niko tayari. Niko tayari. Hebu simama juu hapo. Hebu sema niko tayari kupigana hiyo vita. Sema tena mimi niko tayari. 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 Sema mimi niko tayari. Sema mimi niko tayari. Sema napita njia fupi kwa jina la Yesu. Sema jipige makofi. Sema tena napita njia fupi. Sema tena napita njia fupi. Sema hamna atakayenizuia. Sema tena hamna atakayenizuia. Jipigie makofi, jiseme, jipigie makofi, karibu kae. Sema hakuna atakayenizuia kwa jina la Yesu. Sema napita njia fupi. Kwa tunaona pana njia fupi, lakini Mungu akasema watu hawajui vita, wasije wakagharimu wakarudi wapi? Kumbe vita inaweza kumsababisha mtu akili yake ikarudi nyuma badala ya kwenda mbele. Unakwenda wapi? Sasa ili akupitishe pale, lazima angalie akili yako ina ufahamu wa kupigana vita. Unaamini nini? Ndio maana majaribu hapa yanatofautiana. Kwa nini? Yanafanya nini? Mwingine mafua tu analala aje kanisani. Lakini mwingine ana mafua na ana kikohozi anaenda kanisani. Eh? Yaani vyote viwili, vyote viwili, lakini anaenda kanisani. Lakini mwingine mafua tu hawezi kwenda kanisani. Sasa tunaona mwingine anaweza akajikaa ana typhoid, alafu ana UTI bado anaenda, lakini mwingine tu ana typhoid yenyewe asema na dozi kali haitoki. Sio ndio tofauti? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Kwa sababu haujui vita, kwa sababu hujui vita. Inabidi upite njia ndefu. Ndio maana una miaka 10 bado huko. Pigeni makofi masakatini, sema ongea katiba maendeleo. Una miaka mingapi? 10 bado uko nini? Mwambie usilaumu, hujui vita. Nini? Hujui nini? Bado anakupenda uende mbinguni, akupenda uende wapi? Mbinguni. Wewe hataki urudi wapi? Misri. Wewe anachokufanya ni kupitia njia nini? Ndefu. Bado sio sawa. Ndio maana wengi wanaokuja hapa wamefanikiwa kwa haraka sana, kwa sababu pia tunafundisha vita. Kupigana nini? Vita. Na kupigana, tukipigana vile vita vizuri, nataka nikwambie maisha yako hayatakuwa vile. Pigia tena makofi. Jipigie tena makofi, sema maisha yangu hayatakuwa vile vile. Sema tena maisha yangu mimi hayatakuwa vile vile. Sema maisha yangu mimi hayatakuwa vile vile. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema mwaka ni wa kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Mimi nafundisha vita, muulize Mama Sadiki, muulize nini? Toka kuja hapa tena napanga nyumba na wala hata asumbuliwe hata kodi ya nyumba, asumbuliwe. Asumbuliwe. Kwa sababu nimefundisha nini vita? Kama ndio sijafundisha vita, sijafundisha nini? Vita. Bado wakiendelea kunyanyaswa kwenye nyumba za watu. Nani atakulinda? Mwambie wewe unataka. Utaishi maisha ya shida, wakati sio mtu wa kuishi maisha ya shida. Utaitembea kwa bahati mbaya, wakati sio mtu wa kutembea kwa bahati mbaya. Sio mtu wa kutembea nini? Kwa bahati mbaya. Makuta toka amekutana mimi hata naheshimiwa na familia. Ikijitokeza jambo dogo, hata jambo dogo, Wajomba zako waambie, mwambie mchungaji wako, mwambie wanafahamu. Bwana sifu sana. Lazima tupate ufahamu kama watu wa Mungu tuliokoka. Tujifunze kuomba, tujifunze kufanya, tujifunze kufanya nini? Acha uvivu uvivu, unaangalia tu kitanda hata hela hauna, unaangalia kitanda. Si uje hapo kesho. Uje ufanye nini? Bwana sifu sana. Unaangalia nini kitanda? Mwenye nyumba anakudai, mwenye nyumba anakudai kwenye nyumba. Kwa nini usije ukamwambia babako? Ukakesha hapo usiku unamwambia babako, unafikiri Mungu atakuacha? Hawezi kukuacha. Lazima unaangalia kitanda, unashangaa umekuja naye kuangalia kiatu, pesa, mali, yaani ni changamoto, yaani hamna mali hata hata kidogo. Si bora hata utafuta Mungu. Mungu hawezi kukuacha. Mimi nataka kwamba Mungu hawezi kukuacha. Hamna mtu aliyomuomba Mungu, aliyotafuta Mungu kwa bidii, alafu Mungu akamwacha hata siku moja. Bwana Yesu sana. Hata siku moja. Wengi hapa mnanifahamu mimi, mnafahamu na mnafahamu tulikuwa wapi na Mungu ametupeleka wapi na Mungu amefanya nini. Wote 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 nani wote mnatambua. Ukimuuliza dada yetu hapo mwimbaji, mara kwanza ulipokuja, kwani ulikuta tuko hivi? Ulikuta tulikuwa tunajenga namna hii? Si ulifika leo umeshangaa sana. Lakini kulikuwa tumejenga tukawa kajengo kadogo kadogo. Lakini Mungu amefanya nini? Mabadiliko. Hata miaka 2 haijaisha, amefanya mabadiliko. Atashindwa kufanya mabadiliko kweli? Bwana Yesu sana. Lazima tukatae hizo nguvu za mizunguko kwa herufi kubwa, tuzikatae. Na hamna jambo lolote utakalolichukia Mungu akashindwa kukubadilishia maisha, lazima atakubadilishia. Chukia tu hiyo hali, wewe ichukie, anza kuikataa, chukia kula kwa shida. Kama unakula kwa shida, chukia, sema mimi sitaki kula kwa shida. Kama unatembea kwa miguu, chukia, kwanza kutembea kwa miguu. Nasema mimi kupanda kwenye ice mimi kubana na watu kunifutia jasho kwenye nguo yangu, umevaa nguo nyeupe kama wewe hapa, umeshangaa umefika mjini, tayari jasho mwili mzima na wewe amekufutia, sio kwamba amekufutia mafuta yako. Nani atakayetaka? Alafu sasa kuna mtu mwingine unakuta hata sura imekataa, unakuta ameikandika matope kweli kweli. Akina nini akipanda tu hivi, mtu amekuachia matope yote kwenye nguo. Anakuachia Bwana Yesu sana. Sasa kwa mtu mwenye akili akikutana na hiyo mara ya kwanza amewachiwa, mara ya pili amewachiwa, mara anachukia ile hali, aanza kusema watu, anachukia, anaanza kumwambia Mungu wa mbinguni, nimechoka sasa kwenye usafiri wa kubanana banana, nimechoka mimi hapa nani habari nini, habari ya kupumulia mrija mimi kushikilia kushikilia, nimechoka. Mungu wa mbinguni atakubadilishia, atakupa usafiri. Na nataka kwamba jambo lolote ukilichukia, sema unatoka. Hata madeni ukichukia, mpaka unalia unasema siyataki mimi, siyataki, siyataki, yanakukataa. Kwa hiyo kila kitu chochote ukikichukia kutoka moyoni, nataka kuambia kwamba Mungu ataleta mabadiliko. Sema Mungu ataleta mabadiliko kwenye maisha yangu. Sema nimechukia maisha ya kupanga panga. Sema nimechukia hiyo nguvu ya mzunguko. Haiwezekani kaka amepanga, mdogo wangu amepanga, huyu amepanga, wote tumepanga, wote tumepanga. Sema tunajenga. Lazima tuamue. Lazima tufanye. Lazima tufanye. Dada anadaiwa kodi. Mdogo wangu na mimi nadaiwa kodi. Yaani wote mnadaiwa, wote mnafanya nini? Mnadaiwa. Lazima tuchukie hiyo hali. Tuchukie nini? Tuchukie nini? Tuchukie hiyo hali. Unaingia kwenye maombi ya nguvu unasema sitaki mimi maisha ya kupanga. Ninakwenda na mimi ninajenga. Walioweza wana nini na mimi nishindwe na nini? Na mimi nina Mungu Baba, nina Mwana, nina Roho Mtakatifu. Mungu wa mbinguni, tikisa, fungua hiyo milango haraka. Fungua hiyo milango haraka. Fungua hiyo milango haraka. Mungu anakufungulia milango. Usikate tamaa Bwana. Mungu wa mbinguni anasema anawainua wanyonge kutoka mavumbini ili awaketishe na wakubwa. Nataka nikuambie kwamba Mungu mwenye sifa ya kuinua watu, sema na mimi leo atanikumbuka, na mimi leo ataniinua. Wewe mwambie, usinyamaze kimya, sema inatokea kwa jina la Yesu. Sema tena inatokea kwa jina la Yesu. Usiwe mnyonge. Nataka kuambia kwamba ukiwa mnyonge utaumwa na nyoka. Utaumwa na nini? Na nyoka. Maana utakuwa na manunguniko kama wale watu wakasema wakafa moyo kwa ajili ya ile njia, wakamnungunikia Mungu. Walipomnungunikia Mungu, Mungu akaleta nyoka. Lakini walipomwomba Mungu akaletea nani? Nyoka ya shaba. Kwa hiyo nataka nikwambie, kuliko ununguniko, mwambie mwenzako omba. Kuliko ununguniko, mkumbushe Mungu. Kuliko unungunike, mdai Mungu kwa kupitia neno lako. Umesema nitakula mizabibu nisiyoipanda, nitakaa kwenye nyumba nisiyoijenga.
Nina mwana na Roho Mtakatifu, nina malaika wa Bwana. Sema shetani haniwezi. Sema tena, shetani haniwezi. Sema napigana vita inaeleweka kwa jina la Yesu. Sema ee Bwana Yesu, sema ee Bwana Yesu, aliyenizungusha mwanaume, mwanamke aliyenizungusha kwenye madeni, kukosa uwanja, kumaliza nyumba yangu, ninamkamata, namfyeka, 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 namfyeka kwa jina la Yesu. Ambaye hataki lile gari limalizike, ambaye hataki lile gari lipone, tunakamata hiyo nguvu ya mzunguko, tunapiga kwa damu ya Yesu, tunapiga kwa damu ya Yesu. Hiyo nguvu ya mzunguko, iwe ni magonjwa, iwe ni laana, iwe ni mateso, hiyo nguvu ya mzunguko naikataa, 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 naikataa. Wengine wanapata faida, mimi napata tu hasara. Wengine wanauza wanamaliza, mimi simalizi Bwana, mimi simalizi Bwana. Nakataa hiyo nguvu ya mzunguko, naikataa hiyo nguvu ya mzunguko, naikataa kwa jina la Yesu, naikataa kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu ya mzunguko tunaikataa sasa, nasambaratisha, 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 nasambaratisha nguvu ya mzunguko, iwe ya baba, iwe ya mama, naikataa, iwe ya shangazi, naikataa kwa jina la Yesu. Nakataa, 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 nakataa. Haiwezekani Bwana Yesu, nimekuchagua wewe tangu milele, maisha yale yale. Leo hii Bwana Yesu unisikie, Bwana unisikie. Naikataa hiyo nguvu ya mzunguko, iniachie haraka, iniachie haraka, iniachie haraka, iniachie haraka, iniachie haraka, iniachie haraka, iniachie haraka. Naikataa kwa damu ya Yesu, naikataa kwa damu ya Yesu, naikataa kwa damu ya Yesu. Haiwezekani Bwana, watu wote wanasema Bwana uko vile vile, Bwana uko vile vile, Bwana uko vile vile. Sema fire, sema tena fire, sema tena fire. Hiyo nguvu ya mzunguko ya kulia naikataa, naikataa, nakataa hiyo nguvu ya mzunguko, hiyo nguvu ya mzunguko ya kulialia, hiyo nguvu ya mzunguko ya hasira, hiyo nguvu ya mzunguko ya magonjwa, hiyo naikataa, naikataa, najitenga, najitenganisha nayo kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ikataa, wala usishangae. Hapo boko sapa, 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 hapo boko sapa. Kwa damu ya Yesu Kristo tumekataa hiyo nguvu ya mzunguko. Waliosema hatamaliza hiyo nyumba, waliosema ile gari haitapona, haitapona, hiyo nguvu ya mzunguko naikataa, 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 naikataa. Sema niachie, sema tena niachie, sema tena niachie, sema nimekombolewa, sema nimefunguliwa kila minyororo, sema imekatika, sema imekatika minyororo yote ya kishetani, sema imekatika, sema imekatika, sema imekatika, sema imekatika, sema fire. Mgeukie mwenzako, mwambie sio sawa. Mgeukie tena, mwambie tena, sio sawa. Mwaka kwa mwaka hamna ulichofanya.
Geukie jirani yako.
Rudia tena, mwaka kwa mwaka hamna ulichofanya. Mwambie toka Januari umenunua nini? Unasema nimenunua bangili. Hivi ni vitu vidogo, ni vitu ni vitu ni kwani sio sawa? Toka tumeanza Januari mpaka sasa tuko mwezi wa ngapi? Wa nane. Ndio wiki ijayo tunamaliza. Ufanye unaenda mwezi wa ngapi? Wa tisa. Bado umebakiza nani miezi mingapi kumaliza mwaka? Eh? Mitatu. Umefanya nini? Nimesema mwangalie mwenzako umefanya nini, muulize mwenzako hapa, usiangalie mimi sasa, mwangalie mwenzako hapa. Mwambie kutoka Januari umeanza umefanya nini? Unasema nimefanikiwa, nimeshachonganisha watu wawili. Hiyo sasa haikusaidii. Hiyo nini? Sema nguvu ya mzunguko naikataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo usingekuwa tungeshangaa kweli kweli, ila sasa hizi unatushangaza, mwili umekuwa, mwili umefanya nini? Umekuwa kiuchumi bado hujakuwa. Unashangaa kwa nini hujakuwa?
Ufahamu wa kimungu bado hujakuwa. Kwa nini hujakuwa kwa ufahamu wa kimungu? Unabaki kujisikia watu, ah, mimi nimeokoka siku nyingi, nimeokoka siku nyingi. Ah, wokovu wa siku nyingi hakusaidii. Fanya nini? Wafanya nini? Wokovu utaki kusaidia ni wa leo hapa, ni wa leo. Ndio unataka kusaidia. Fanya nini? Na unafanya nini kwa ajili huo wokovu ambao Mungu amekupa? Wewe unafanyia nini? Bwana asifiwe sana. Na wakati mwingine utatukana na ndugu zako, utatukana na familia yako pale unaposema umeokoka, halafu una tofauti na wao, lazima uwe tofauti na wao. Bwana asifiwe sana. Leo umeenda kuomba chumvi, kesho umeenda kuomba dira, kesho umeenda kuomba viatu, alafu unasema umeokoka. Si unamtukanisha na Mungu wako? Bwana asifiwe sana. Lazima tukawa tofauti. Kwa nini? Tofauti. Mungu tayari amesema kwamba watu waliopokea wamefanyika kuwa watoto wa Mungu. Na Petro anamuuliza utapata nini kwako? Asema utapata mara mia hapa duniani na uzima wa milele. Kwa hiyo wewe una uhakika wa uzima wa milele na una uhakika wa kufanikiwa, una uhakika wa kufanikiwa. Kwa sababu ya kufanikiwa, maana Yesu ni njia ya kweli na nini na uzima, ambaye anaweza kuchukua hela kwenye samaki. Anaweza kuchukua hela kwenye nini? Kwenye samaki. Nataka nikwambie kwamba kama ameweza kuchukua hela kwenye samaki, atashindwa kukubariki wewe, atashindwa kukufanikisha wewe. Lazima tukatae hiyo nguvu ya mzunguko ambayo inatuzuia tusione njia ya kwenda kwenye baraka. Sema mimi naikataa. Bwana asifiwe sana. Na kitu kingine ni vizuri kufanya tathmini. Kuna watu ukiwa nao karibu, naweza kuona kwamba hata uchumi wako unaporomoka, na kuna watu wengine ukiwa nao karibu uchumi wako unakwenda mbele. Mimi nafanya research, mimi nafanya nani, ni mzuri sana, ni mtu mzuri sana wa kufanya tathmini kwamba ukiwa karibu hivi inakuwa hivi na hivi, inakuwa nini, inakuwa hivi na hivi. Ukaenda mahali fulani, unashangaa matukio yanakuandama andama, unafanya alafu tena wewe kwa sababu ufanye tathmini, kesho unaenda tena unaanza kutokea vidonda vya mdomoni. Sasa hata ufanye, unatakiwa ufanye hata uweke hata nani kumbukumbu. Kama nimeenda mahali fulani kule, nimeenda nikala nikatokea vidonda vya mdomoni. Tena kesho narudi tena, unaenda unakula tena, unatokea vidonda vya mdomoni. Unaendelea kula mpaka vidonda vinakuwa sugu. Sababu hujui. Bwana asifiwe sana. Ni vizuri kufanya utafiti. Nataka kwamba kuna watu fulani ukiwa nao karibu, nataka kuambia kwamba utashuka hata kiuchumi unashuka. Kuna watu wengine ukiwa hata ukiwa angalau mbali tu unaanza kuona uchumi wako unapanda. Sasa kama nikiwa mbali na wewe uchumi wako unapanda, si bora nibaki hapa? Bwana asifiwe sana. Dunia kubwa namna hii, kwa nini nikae kwa wasiwasi? Kwa sababu dunia ndio rafiki yangu. Kwa nini nikae kwa wasiwasi? Muulize mwenzako, kwa nini nikae kwa wasiwasi? Muulize, sio wewe lakini muulize. Muulize, usiangalie mimi sasa hapa sasa, mwangalie kwanza hapo. Mwambie kwa nini hii dunia kubwa namna hii, kwa nini nikae kwa wasiwasi? Si bora nikae kwa amani? Mimi nikae kwa nini? Nipigie makofi. Sema nakataa kukaa kwa wasiwasi. Sema nakataa kukaa kwa wasiwasi. Nataka nikwambie kwamba hata Kora mwenyewe alipoanzisha uasi hakufa mwenyewe, hakufa nini? Hakufa nini? Hakufa mwenyewe. Kwa sababu Kora yeye alianzisha, alafu akamwambia yule, akamwambia yule, ile nani, ile nguvu ikatembea ikasambaratika, wakatembeza watu wakawa upande wa Kora. Wale watu waliokuwa mbali na Kora wakapona, waliokuwa na karibu na Kora ardhi zikapasuka hivi, ardhi zikapasuka ikafungua hivi, wakaenda wakazama, walipozama pale wakaingia pale, ardhi zikajifunga, watu wakaanza kupiga mapambio pale. Yaani watu kusini mara nyingi kuna watu alafu watu wakapiga pambio wanamsifu Mungu. Hapo ndio Mungu tunayemtumikia ni wa ajabu. Apendagi vitu ambavyo havifanyi. Apendagi vitu ambavyo havifanyi. Havifanyi. Bwana asifiwe sana. Iko njia ya karibu, lakini kuna watu ambao wamekuzunguka, Mungu akiangalia kwamba ukipata shida tu utaenda kuambia wale. Wale watakupeleka mahali sehemu nyingine, itabidi upite njia ndefu. Upite nini? Upite nini? Na siku zote njia ndefu ina shida. Unaweza ukachelewa kufika mama, unaweza ukachelewa kufika kijana, njia nini? Ndefu. Lakini iko njia fupi, sema na iko njia fupi. Sema ninaipita hiyo njia fupi kwa jina la Yesu Kristo. Rudia tena, sema napita njia fupi. Sema napita njia fupi. Sema maana Bwana anafundisha mikono yangu vita. Daudi anasema Mungu anaifundisha mikono yangu vita. Na kweli Daudi alipigana vita kweli kweli na akastarehe kwenye uzee wake, hata watoto wake wakastarehe kwa sababu Daudi alipigana vita. Nataka nikwambie kwamba wewe ukijifanya ni fundi wa kuweka mikono nyuma, mikono Nini nyuma? Wewe utateseka, watoto aje patikane mtoto wako aje apigane vita vizuri, labda ndo ashinde. Akishindwa na yeye akiweka mikono nyuma, hivyo ndio mtaendelea kurisishana matatizo hivyo hivyo. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Sema ninakatakata hizo nguvu. Sema naliachia kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni anasema ifungue ufahamu. Shika kichwa, sema Mungu nifungue ufahamu. Kama hajafungua Mungu ufahamu, inatakiwa utoke leo, unaweza ukaja ukatoka miaka nani, miaka kadhaa inayokwenda mbele. Kwa sababu ukiangalia Mungu anamwambia Ibrahim, uzao wako utakaa kwenye utumwa miaka 400. Kwa kutokujua kwao wakakaa miaka 430. Miaka 400 na ngapi? Na 30. Mungu wa mbinguni amekusudia wale wa jamaa watembee kutoka pale Misri ndani ya siku 3 waende kwenye nchi ya maziwa na asali. Kwa kutokujua kwao wakatembea miaka 40. Wakatembea miaka mingapi? Muulize mwenzako una miaka mingapi? Piga mahesabu hapo, piga mahesabu bado mingapi? Unakuja kwanza kuna mema ya nchi unasema nini? Kuna nini? Kuna nini? Unasema nini? Akati hapo nani? Hata nguvu nani? Umechoka choka, fanya nini? Unafanya nini? Umechoka choka. Tunatakiwa kupambana. Hebu sema tunatakiwa kupambana. Na waliokoka zamani pale hawakufundishwa sana habari ya Mungu kwamba ili tufanikiwe lazima tupambane. Walifundishwa sana habari ya kwenda mbinguni. Habari ya kwenda Kimuuliza kama atakwambia walifundishwa sana habari ya kwenda mbinguni, walifundishwa sana habari ya kwenda mbinguni. Habari ya nini? Lakini hawakufundishwa sana habari ya kupigana vita, kwamba tunapigana na ufalme wa giza huu kwa maneno kama Paulo na alivyosema, vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa nini? Katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo nataka kuambia kwamba gari lipo tayari limeshikiliwa katika ulimwengu wa kiroho. Tayari uwanja unao katika ulimwengu wa kiroho, tayari yuko mtu. Kwa hiyo unatakiwa upigane nao ili utoe uende ulete mwilini. Ulete nini? Ulete nini? Unaweza kusema kufanya kazi kwa bidii. Unaweza kufanya kazi kwa bidii, ukipata tu ile hela unafiwa. Ukishafiwa una ile hela inasambaratikia yote kwenye msiba. Lakini unapopambana katika ulimwengu wa kiroho, wakitaka kuleta msiba ili hela isambaratikie kwenye msiba, Mungu wa mbinguni anazuia huo msiba, unatembea kifua mbele. Unatembea nini? Kifua mbele. Na nataka kuambia kwamba ukishawadhibiti katika ulimwengu wa kiroho, kila mpango ukipanga kwenye mwili unasimama na unatimia kwa jina la Yesu Kristo. Lakini wakikudhibiti katika ulimwengu wa kiroho, unapanga hela, unapanga mpango, wanakuletea tatizo, ile hela inasambaratika. Unashangaa hata unaweza kwenda tu hospitali wakwambia bwana una shida ya figo, una shida nini? Ukisikia tu namna ile wanakuambia itibu haraka haraka, unamaliza ile hela wanakupima, wanashangaa hata figo tena hauna shida ya figo. Nani anataka hiyo? Sema nakataa. Sema wewe shetani uliozoea kuharibu mipango yangu, sema na kusambaratisha, sema uniachie, sema uniachie, sema nakataa hiyo nguvu, sema nimeikataa na nimeisambaratisha kwa jina la Yesu. Nguvu ya mzunguko niachie, nguvu ya mzunguko niachie, nguvu ya mzunguko niachie, tabia ya mzunguko niachie, kila vipengele vya mzunguko, sema niachie kwa jina la Yesu. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo unakuta mwingine yuko hapa amewekwa roundabout na pale yuko pale. Mwingine amewekwa mnara wa saa, mwingine amewekwa mnara wa mwenge, ndio ameweka pale, anazunguka pale. Unafanya mwingine umechukuliwa umepelekwa kwenye milima ya kwenu kule, ndio unazunguka pale. Unafanya unazunguka. Nani anataka hivi vitu vya namna hii? Hebu sema Baba wa mbinguni, popote pale nilipowekwa, nazungukia pale pale, mtaji ule ule, mtaji ule ule, maisha yale yale. Sema leo hii hiyo naikataa. Sema tena naikataa. Wale msikie kwenye maandiko alafu tuende tukamwombe Mungu. Wale msikie kwenye maandiko tukamwombe Mungu. Soma kitabu cha Kutoka sura ya 8. Hiyo Kutoka sura soma hapo mara moja. Umepata hiyo Kutoka sura ya 8 mstari wa 27, nisomee. Soma mstari wa 27.
La, tutakwenda safari ya siku 3 jangwani,
Tutakwenda safari ya siku 3 jangwani,
tumchinjie dhabihu Bwana Mungu wetu
tumchinjie dhabihu Bwana Mungu wetu kama atakavyotuagiza.
kama atakavyotuagiza. Farao akasema,
Hapo. Kwa hiyo wanasema tutatoka, tutatembea mwendo wa siku ngapi? 3. Wafike kwenye nchi ya maziwa na nini? Na asali. Wakamchinjie nani? Bwana Mungu wao, wakamchinjie, wakatoe sadaka. Nini? Kwamba Wapeleke kwenye nchi ya maziwa na nini? Na asali. Soma tena Kutoka 12 mstari 10 na 40 na 41. Soma hiyo Kutoka 12 mstari wa 40 na mstari wa 41. Soma.
Basi wana wa Israeli kukaa kwao mahali ule waliokaa ndani ya Misri ulikuwa ni miaka 430.
Asema kukaa kwao wana wa Israeli ilikuwa walikaa miaka 430.
Ilikuwa mwisho wa miaka hiyo 430.
Ilikuwa mwisho ya hiyo miaka 430. Tosha kwako kwa kuto kujua kwako, sema kwa kuto kujua kwako. Hata wewe utakiwa uolewe leo, uolewe watu wako wanasherehekea kwa kuto kujua kwako. Unakuja kuolewa ukiwa na miaka 50. Na miaka mingapi? Na miaka mingapi? 50. Ilitakiwa ufanikiwe leo, fanya nini? Ufanikiwe leo, lakini kwa kuto kujua kwako unakuja kufanikiwa wakati umefanya umechoka, na meno wengine ameshagonga, ameshafanya nini? Ameshagonga. Hebu sema Baba wa mbinguni, sema tena Baba wa mbinguni, ninatangaza